Baadhi ya wakazi wa Murang'a wameandamana kukashifu ghasia za kisiasa zilizotokea mjini Kenol na kusababisha vifo vya watu wawili. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Murang'a Victor Kinuthia anafuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye ili aweze kutupasha zaidi. Victor, habari za Murang'a na ni yapi ambayo yamejiri kufikia sasa?
Naam, asanti sana Swale, na kama ulivyosema tuko katika mji wa Kenol na hivi sasa tuko nje ya ofisi za naibu wa kamishna hapa, na ukitazama nyuma yangu utaweza kupata wenyeji wa kaunti ya Murang'a wamejitokeza kwa wingi ili kukashifu vikali. Wamekuwa na maandamano hivi leo ya amani ili kukashifu vikali kisa ambacho kiliweza kufanyika siku ya Jumapili ambapo vijana wawili waliuawa baada ya vurugu ambazo ziliweza kutokea. Nataka tuzungumze na baadhi ya viongozi. Utaanza kwa majina yako kisha tueleze hawa vijana wametoka wapi na kwa nini wanaandamana.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Wambui Njoki na mimi ni mwana youth, nimetoka kule katika kaunti ya Murang'a, na leo tumekuja kukashifu kitendo kilichofanyika hapa siku ya Jumapili na kusema ya kwamba sisi wana youth wa Murang'a tunasikia vibaya sana wakati tunaona matelevisheni ikisema wa youth wa Murang'a tuko idle, tunakuja kupigana. Sisi hatufanyi kazi namna hiyo. Sisi ni watu ambao tunajua kujitafutia na sisi hatukuhusika kwa kitendo kama hiyo. Na kama ulivyoona leo tumefanya kikao cha amani for the last 2 hours na hakuna mtu yoyote ama hakuna vita vyovyote ambazo zimetokea. Kwa hivyo leo ukiona na tumekuja hadi hapa kwa DCC ili atuelezee ni amefikisha wapi investigation ya kujua ya kwamba ati wale watu waliofanya hiyo vurugu wameshikwa na kuwekwa kwenye vitabu, na kujua pia wale familia ambazo walipoteza wapendwa wao tumeweza kuenda kuongea na wao, tumejua ni akina nani, na hata kama si raia wa Murang'a, sisi tunasema youth ni youth and we are youth for youth.
Asante. Na labda wito wako kwa vijana ambao wanatumika na wanasiasa ni upi? Na uanze kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Moses Murege na mimi nawakilisha ward ambayo inaitwa Gaichanjiru, na siku ya leo tuko hapa tukihimiza tunataka amani na tukiomba wale wanasiasa ambao wanatumia vijana wetu vibaya wakome kabisa, sababu hao wanasiasa hakuna chakula wanaletanga kwa meza ya vijana wetu ama kwa boma fulani. Na tena tuseme ya kwamba askari wetu wako na kazi mingi ya kufanya. Waache kupatia askari wetu kazi mingi ya kushinda wakiwindana na wao huku kwa barabara. Mwanasiasa kama amechaguliwa anajua kazi yake ya kufanya, si ati anapatia kazi askari wetu. Askari wetu wako na kazi mingi tu ya kufanya. Tuache hiyo, na ile kitu ya maana sana ya kufanya ni amani. Tuweke amani. Barabara zinaweza kosa ama kile kitu kingine inaweza kosa, lakini amani ndio ya maana nchini.
Asante. Na kabla tuzungumze na naibu wa kamishna, tuanze na majina yako kisha tueleze umetoka wapi na wito wako kwa vijana wenzako.
Ya, kwa majina naitwa Julius Mola kutoka Gaichanjiru Kandara Murang'a. Sisi kama vijana ama sasa sisi kama viongozi wa youth tumekuja hapa kukemea kitendo ambacho kilitendeka siku ya Jumapili, tukisema sisi tunataka viongozi ambao wataleta umoja, viongozi ambao wataleta amani. Na sisi kama wana youth ambao tuko wengi kwa hapa nchini, tuko na power ya kudecide nani anafaa kuongozi tukiwa nani anafaa kuwa kiongozi tukiwa na kura yetu. Na ningetaka kuelimisha vijana ama wana youth wenzangu, tusikubali hata kamwe kutumiwa na hao wanasiasa ambao hawaleti umoja, ambao wanatupatia shilingi 1000, shilingi 500 ambayo ndio tuweze kuvuruga amani hapa kaunti yetu ya Murang'a. Na sisi kama wana youth wa Murang'a tungetaka kuomboleza kwa zile familia ambazo zilipoteza wapendwa wao, tungetaka kuomboleza pamoja na wao na tuseme Mungu atawaonekania na Mungu atawabariki.
Asante. Na sijui nataka kwanza tuzungumze na naibu wa kamishna, sijui kufikia sasa kama kuna mtu yeyote ambaye ametiwa baroni kuhusu kisa ambacho kiliweza kufanyika siku ya Jumapili.
Asante Victor. Kwanza kwa majina naitwa Mawira Mungania, mimi ni mkuu wa wilaya ya Murang'a ya Kusini. Nataka kuthibitisha kwamba asubuhi ya leo maandamano ya amani ni inaojumuisha vijana wa County Peace and Governance Forum, na nimethibitisha kupokea taarifa yao malalamishi, na vile vile mazungumzo yamefanyika kati baina ya vijana hawa kuhusu kudumisha amani katika sub county hii, na sisi tumeshika mkono mambo hayo na tutaendelea kuhakikisha vijana tunahusisha katika mdahalo wa kuhakikisha kwamba kuna amani katika wilaya hii. Na mimi ni shukrani kuu sana kwa vijana kujitokeza kusema wamekataa mambo ama masuala ambayo yanaleta vurugu.
Na tunataka tufanye pamoja, na wamekaribishwa katika ofisi yangu kila wakati tuweze kuwasiliana, tuweke amani katika tarafa.
Tukimalizia kwa kifupi, sijui kama kuna mtu yeyote ambaye ameshikwa.
Uchunguzi unaendelea na sitataka kusema kuhusu hilo kwa sasa, bado tungoje uchunguzi na matokeo ya uchunguzi, unajua ndio inaelekea hapo. Kwa sasa tuko katika preliminary investigations, tunataka tungojee tafadhali ndio tuweze kuhakikisha kazi imefanikishwa.
Asante.
Asante.
Asante. Na ni hayo tu kwako Swale kutoka hapa kaunti ya Murang'a. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor. Kwako Swale.